Ukiwa unaizungumzia Azam FC, ni timu ambayo msimu wa 26/27 itakuwa na wakati mgumu sana ikiwa wachezaji wake walio wengi sana mikataba inaenda kutamatika msimu wa 25/26.
Kwa Azam, kwa mimi sifuatilii sana na hainipi pressure kwa sababu fulani. Azam ni timu ambayo ni kama anasema wanafanya wako kibiashara zaidi. Azam wako kibiashara zaidi, wanaweza wakasajili mchezaji kwa pesa nzuri, mchezaji akawa mzuri, ila wakashindwa kummaintain naye, kukatokea tu klabu yoyote kubwa ambayo inamtaka wakauza. Wako hivyo. Naongea hivi kwa sababu gani? Azam inapoteza yenyewe mvuto wake. Azam ni timu kubwa katika timu tatu bora ndani ya Tanzania. Azam huwezi kumtoa, cha kwanza, ila anapofeli yeye yuko kibiashara zaidi kuliko kutafuta nini, kutafuta heshima ya nyumbani kwao.
Msimu huu ameleta kocha mkubwa, lakini ndio msimu mbovu kabisa wa Azam FC tunaweza kusema, ikiwa wamepata sare 10 mpaka hivi sasa.
Mimi naweza kusema kwamba Ibenge alikuja kwa mihemko na mikurupuko. Alipokuwa anakanyaga Tanzania alisema kwamba nimekuja kuleta ushindani katika timu hizi mbili. Nimekuja kuleta ushindani katika timu hizi mbili. Alisahau kwamba ndani ya Tanzania hii majayanti ni wawili, majayanti ambao wakubwa ndani ya Tanzania hii ni wawili tu. Hawajawahi kupata mpinzani ambaye anaweza akawatikisa kwa miaka hii ya karibu. Kwa hiyo alichokuja kukutana nacho, mimi naweza ataenda kuwahadisia wenzie. Kwa sababu alikuja na mihemko yake kusema kwamba analeta ushindani, ila baadaye sasa kila mtu anamuona kwamba ni wa kawaida. Lakini tukiangalia kwa jinsi alivyo yeye na quality yake, Ibenge ni kocha mkubwa, kocha mzuri. Lakini mifumo yake tu imeshindwa kuclick kwa Azam na imeshindwa kudhibiti na Simba na Yanga.
Ni wazi ameshusha hadhi kabisa Azam FC msimu huu.
Mimi pia nakubaliana na wewe kwenye hilo kwa sababu hakuna kitu chochote cha maana alichokifanya. Sehemu aliposimama Azam namba 3, si ndio?
Yeah.
Ni sehemu ambayo obvious yuko hapo. Yaani ukimkosa kwenye namba 3 labda tu katika Yanga na Simba mmoja yake ametetereka tu kwenye huo msimu. Akae yeye namba 2. Lakini obvious namba 3 yeye ndo namba yake iko. Kwa hiyo ameshindwa kuwafanya kitu kizuri hii Azam kuwasogeza hata namba 2. Kwa namba 1 hapo uongo.
Namba yake ya bahati.
Yani namba 3 hiyo ndio ni sehemu ambayo sahihi sana tangia miaka hii.
Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.